Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Bilioni, moja kati ya habari kubwa zaidi ambayo tumeipokea asubuhi hii ya leo ni kurudiana kwa penzi la S2KIZZ na aliyekuwa mpenzi wake kipindi cha nyuma. Mwanzoni hivi karibuni tumeona kulikuwa kuna tofauti baina yao, na of course kwa wale ambao ni wafuatiliaji sana wa mitandao ya kijamii, najua huenda ni moja kati ya habari ambayo sio ngeni sana kwa S2KIZZ pamoja na aliyekuwa mpenzi wake kutokuwa pamoja kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma. Ilikuwa ni moja kati ya habari ambazo ziliweza kutawala mitandao ya kijamii. Sasa hii habari ninayo yote kwa undani zaidi, lakini kabla sijafanya hivyo, Mwana Has Bilioni, ikiwa ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa HBTV na bado huja subscribe, hakikisha umebonyeza maneno mekundu yaliyoandika subscribe, lakini pia kitakuja alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, kibonyeze pia, na hapo itakuwa rahisi kuweza kuzipata habari zetu na habari hii kwa undani zaidi. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kupitia mitandao ya kijamii mbalimbali ya wasanii maarufu akiwemo pia namzungumzia Whozu, imeonekana video hii unaoitazama Mwana Has Bilioni ambayo inamuonesha namna ambavyo S2KIZZ na mpenzi wake walivyoweza kurudiana, lakini pia inaonesha ni kwa namna gani ambavyo mahaba yametaradadi zaidi kwenye ulimwengu wao, kama ambavyo unaweza ukawa unajionea karibia kila kitu ambacho kinaendelea baina yao. S2KIZZ na aliyekuwa mpenzi wake ambao kwa sasa hivi wamekuja na kuwa tena wapenzi, wameweza kutupa taarifa hizi kwa kutumia mitandao mingi sana ya kijamii, lakini ukienda kwenye mitandao yao wenyewe ni ngumu sana kuweza kukutana na picha hizi kwa sababu bado hawajaweza kuziposti, lakini kupitia watu wao wa karibu zaidi wameweza kushare video hii ambayo unaitazama, ambayo anaonekana mrembo Tarni pamoja na S2KIZZ wakiwa wanaonesha mahaba yao, na unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo mrembo ndiye ambaye inaonekana amekuwa kwanza kabisa kuonesha mahaba ya dhati kwa S2KIZZ. That's why pia unamwona anamfuata S2KIZZ alipo na kuweza pia kushare na sisi mahaba ambayo wako nayo wote pamoja. Kwenye video anasikika moja kati ya wasanii maarufu, namzungumzia msanii na mwimbaji wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, kama ambavyo Mwana Has Bilioni pia na wewe unaweza ukawa unasikia. Nimejaribu pia kuitazama video hii na kujaribu kuichambua kwa ukaribu zaidi, kama ambavyo pia na wewe unaweza ukawa unaona. Hebu tazama na mimi Mwana Has Billion. Wanaonekana wakiwa kwenye mazungumzo, lakini ni mazungumzo ya mahaba, na tunaweza pia tukawa tunaona ni kwa namna gani ambavyo wanaipata ile French kiss yenyewe, wanasemaga lips kiss, ambapo S2KIZZ anampelekea mdomo mpenzi wake, lakini pia mpenzi wake anampelekea mdomo S2KIZZ, na wote kwa pamoja wanashare hiyo moment kama sehemu mojawapo pia ya moment nzuri kwa upande wao. Nimepata pia kuweza kuitazama vizuri hii video, inaonekana pia kulikuwa kuna conversation baina yao ambapo kila mmoja alikuwa anazungumza na mwenzake. Kwa upande wa S2KIZZ pamoja na mpenzi wake pia ukitazama vizuri hii video unaweza ukaona kwamba walikuwa hawajui pia kama wanarekodiwa, lakini ukitazama mwishoni mwa hii video anaonekana mpenzi wa S2KIZZ, namzungumzia Tarni ama Turni, kama ambavyo watu wanazungumza mengi, wanatamka vingi, ambavyo alikuja baadaye kuifunga kamera ama kuizima mara baada ya kugundua kwamba walikuwa wanarekodiwa na mtu ambaye alikuwa ameishika kamera hii. Lakini pia Mwana Has Bilioni nimepata airtime ya kusikiliza vizuri kabisa ambaye alikuwa anamrekodi. Of course sauti ni ya Whozu na imepostiwa pia kwenye akaunti ya Insta ya Whozu. Unaweza pia na wewe ukapata nafasi ya kuweza kusikiliza kile ambacho atakuwa anakiongea mwishoni kabisa mwa hii video. Lakini anaombea ndani yake, na kwa namna ambavyo anasikika anamwambia kiss him, kiss him, kiss him.
Shemeji kama shemeji. Ya, kuna maneno kama haya ambayo yanasikika pia kwenye hii video ambayo mwana Has_BILLION nimeisogeza kwa ajili yako. Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo ni vikubwa zaidi, inaonyesha watu wengi walikuwa wanatamani kuona hii couple ikiwa imerudi na kukaa pamoja, kwa sababu pia nimebahatika kupita kwenye mitandao mingine ya kijamii na kuona ni kwa namna gani ambavyo watu wameweza pia kuishambulia hii video ambayo unaitazama this time around. Dakika chache tu ambazo zimepita mara baada ya mimi kuweza kuipokea, pia kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wameshaipokea na wakaziweka kwenye mitandao yao ya Instagram zaidi, na wengine ndo hivi nimeipata mara baada ya mtu kuweza kunDM na kunitumia pia hii video. Inaonekana kabisa penzi la S2KIZZ na Tarni ni penzi ambalo ni jema. Inaonekana ni moja kati ya mapenzi ambayo huenda yakazaa matunda for the future, kwa sababu tunajua kwamba S2KIZZ ni mtu ambaye ni mpambanaji masaa 24, sio mtu ambaye anaonekana nyumbani muda wote. Tunamuona mara nyingi anaonekana kwenye trip mbalimbali akiwa yeye pamoja na Simba, namzungumzia DiamondPlatnumz. Mara nyingi inakuwa ni hivyo. Na recent miongoni mwa video ambazo tumefanikiwa kuweza kuziona pia ni S2KIZZ akiwa nchini Afrika ya Kusini, wanapaitaga Bondeni ama SA. Alikuwa kule na walikuwa kwenye maandalizi pia baadhi ya project ambazo DiamondPlatnumz anaendelea nazo. Najua pia utakuwa ni sehemu ya watu ambao wamepata nafasi kabisa kuweza kukutana na baadhi ya video ama picha ambazo zilikuwa zinadokeza maandalizi ya hizo album ama hizo video ambazo walikuwa wanaendelea nazo kutokea Afrika ya Kusini. Lakini pia mwana Has video ni kwa wale wote ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wa kazi za S2KIZZ, tunamuona anajitaga zombie zaidi masaa 28, sio 24 tena. Ni mtu ambaye anafanya kazi muda wote, utakuta anaposti video majira ya usiku akiwa na rekodi na wasanii, lakini pia unamkuta anatengeneza beats. Amekuwa ni mtu wa maisha kama hayo muda wote. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo inaonekana wanavumiliana kwa mambo mengi sana yeye pamoja na mpenzi wake. Na changamoto pia za kazi za maproducer nadhani tunazifahamu. S2KIZZ anafanya kazi na warembo wengi sana, ambapo na uhakika pia sometimes kuna kuwa na prokushani za hapa na pale, na you never know, huenda pia hata ugomvi wao mwanzoni ulianzia hapo. Na hivyo ndivyo ambavyo S2KIZZ pamoja na mpenzi wake tumeweza kupata hii taarifa ya kurudiana kwao. Nina story nyingine, lakini ukaribisha mwana Has Billion kuhakikisha kwamba una subscribe na unabonyeza pia alama kikengele ili tuweze kujumuika pia na hii story nyingine upande wa pili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Miongoni mwa mambo ambayo nitahakikisha yanakufikia mwana Has Billion ni kukusogezea update hii ya S2KIZZ pamoja na mpenzi wake kuweza kurudiana. Nitajitahidi niwezavyo kuhakikisha kwamba naipata exclusive interview ambayo itakuwa inaonesha uhalisia wa huyu mrembo, lakini pia wa S2KIZZ mwenyewe. And then itakuwa ni moja kati ya story ambayo mimi nitaisogeza kwa ajili yako. Cha kufanya, kaa karibu na Has Billion kwa kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili ukapate kuwa mtu wetu wa kwanza kabisa kuweza kuzipokea update hizi masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kwa sehemu ya Has_BILLION like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na